Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa nafasi ya kusogea imani mwake ili tuweze kujifunza maneno ya uzima, na baada ya hapo anatamani tuendelee kukua na kuongezeka. Kitabu cha Luka anasema ya kwamba yule mtoto alikuwa na kuongezeka katika Bwana na katika nguvu zake. Alipokuwa na kuongezeka katika Bwana na katika nguvu zake, ikampa neema ya kushinda mahali ambapo wasingeweza kushinda. Ukitaka kuamini, mfululizo wa ukuaji wa mtoto mdogo tangu kuzaliwa na majaribu yake yanatofautiana. Kuna muda anayapata majaribu ya kitoto, kuna muda anayapata majaribu ya kikubwa, lakini yote haya ni kwa sababu Mungu anatamani kumpima mtu kutokana na umri wake kiroho au kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaenda kujifunza, tufungue Biblia zetu Matendo ya Mitume 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 18. Na hapo naomba twende pamoja ili tuweze kuelewana kabisa na kila mmoja apate faida katika hilo. Naomba mtu wa kwanza atatusomea Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 5, na wa pili ataendelea mstari wa 6 hadi wa 12, na wa mwisho atasoma mstari ule wa 12 hadi wa 18. Matendo ya Mitume 27 mstari wa kwanza hadi wa 5. Karibu.
Ndipo anasema, basi ilipoamuliwa kuabiri hata Italia, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio, wa kikosi cha Augusto.
Ndio.
Tukapanda katika merikebu ya Adromitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani za Asia. Tukatweka Aristarko Makedonia wa Tesalonike akiwa pamoja nasi.
Ndio.
Siku ya pili tukawasili Sidoni.
Ndio.
Yulio akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake apate kutunzwa.
Ndio. Ndio. Ishia kwanza. Bwana asifiwe sana. Tumekumbuka mapito ambayo tumejifunza kwenye sura zilizopita kwamba Paulo anapitishwa kwa wafalme watatu, Feliki, Festo, na Jumapili iliyopita tukaona alipitishwa kwa mtu aliyekuwa anaitwa Herode Agripa wa pili. Hayo yalikuwa ni mapito ya Paulo katika kutimiza neno la Mungu. Lakini haikuishia hapo. Mungu alitengeneza njia nyingine baada ya Paulo kupita kwa wale wafalme, inabidi afikie kipengele cha mwisho kinachoitwa mataifa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15 tuliona kwamba Mungu alimwagiza Anania akamwekee mikono huyu Paulo aliyekuwa muuaji, anafunga watu wa Mungu, yupo safarini anaelekea Dameski, akakamatwa na nguvu za Bwana. Alipokamatwa na nguvu za Bwana akawa kipofu, anasema hali wala hanywi kwa muda wa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi njia za Mungu ni njia ambazo hazijawahi kufikiriwa na yeyote duniani. Kama Mungu anaweza akatumia njia ya mateso kuondoa mateso ya watu, lakini tunakuta ile njia ilitumika, Mungu akamtumia Paulo kutangaza Injili kwa mataifa, kwa wafalme na hatimaye kwa Israeli. Mtumishi wa Mungu Paulo akapewa ruhusa ya kwenda Rumi, na ndiyo somo letu la leo kwamba safari ya Paulo kwenda Rumi. Na maelezo ya awali yanasema kwamba Mungu yuko juu ya mambo yetu yote. Mungu yuko juu ya mambo yetu yote. Yeye hutangaza miisho tangu mwanzo. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anatangaza mwisho tangu mwanzo.
Sasa nikitumia mfano mdogo wa timu za mpira, kocha anaweza akapeleka timu yake ikashinde, ila ili ishinde inabidi atengeneze mchezo. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mfumo wa Paulo wa ushindi, ila ili ashinde lazima apitie kucheza. Ndio maana kocha yule yule ambaye alikuwa na malengo ya kutaka timu ishinde, ikifika wakati ile timu haishindi, anabadilisha wachezaji, kwa sababu yeye anachotaka sio kucheza, ni kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi Mungu akikuita kwenye ufalme wake, licha ya kwamba utapitia michezo mbalimbali, utapitia majaribu mbalimbali, lakini lengo la Mungu ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hesabu umepitia mangapi, hata hesabu umepita wapi, hata hesabu umepigwa na nani, hata hesabu umedharauliwa na nani, ila anachotaka ni ushinde. Ndio maana amefika kule Rumi, amepitishwa, amepitishwa, amepitishwa. Hapo mstari wa mwisho amesoma, Mungu akamkutanisha na mtu ambaye hajawahi kumtarajia. Ndio maana kwenye maisha lazima muda mwingine unaanza kitu hata kama huna uhakika wa kufanikiwa nacho, unaanza kujaribu. Paulo alianza kutembea baada ya kuacha kule kwa wafalme, akajua Mungu anaendelea kutimiza. Na kwenye somo lililopita tumeona ya kwamba mwandishi wa kitabu anasema hivi, ni furaha iliyoje unapoona Mungu anatimiza maono aliyokuwa ameweka ndani yako, hata kama ni kwa shida. Kwa hiyo kumbe maono ya mwanadamu hayatimizwi kwa raha hata siku moja, ila ukishatimiza maono yako unaanza kupata raha kupitia mapito uliyopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mdogo ni kwamba siku Mungu amekuokoa ulipata raha, lakini safari ya wokovu haikuwa na raha. Lakini baada ya kujua wokovu umepata raha. Sasa mtu ambaye atamwacha Yesu hapa katikati, ameokoka akapata raha, kwenye mzunguko wa kutembea na wokovu hapati raha. Akimwacha Yesu hapa mahali ambapo hapati raha, hataona wokovu na raha. Lakini akimwacha Yesu wakati ambao ameshachukua gharama ya wokovu, ameanza kuiona raha moja kwa moja, anaanza kupitia kuacha wokovu. Yesu asifiwe. Sasa majira ya Paulo kule mwanzoni tulisema ya kwamba kilichomfanya Paulo aendelee kudumu katika kile kitu ni uelewa. Sasa kama ni uelewa, tunasema hivi, Mungu yupo juu ya mambo yote. Unapojua ya kwamba Mungu yupo juu ya mambo yote, unakuwa na amani kwa yoyote unayopitia kwenye maisha. Hata kama ni mepesi, unakuwa na amani. Hata kama ni magumu, unakuwa na amani. Sasa hiyo maana yake nini? Lazima uwepo ufunuo wa kimungu ndani yako kama uliokuwepo kwa Paulo. Haleluya, haleluya. Wenyewe wanajua wanamshurutisha Paulo kupitishwa kwa wafalme. Yeye anaona maono yanatimia kupitishwa kwa wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maisha ni siri, mafanikio ni siri. Kuna mapito unapita hata mchungaji haelewi. Kuna mapito unapita hata mke haelewi. Kuna mapito unapita hata mume haelewi. Lakini unakuja kumshuhudia ya kwamba niliyokuwa nayapitia maana yake ni hii, hata kama hukuelewa maana yake. Haleluya, haleluya. Kama tuna amani naomba tupunge mkono namna hii. Sasa tunasema hivi, sisi tupo duniani, dunia yenye mambo mengi magumu ya kukatisha tamaa. Kinachotufanya tusikate tamaa ni kwa sababu tuna Mungu anayeisha magumu kiasi cha sisi kutokukata tamaa. Ndio maana kuna mambo ambayo yalikuwa yamekatiwa tamaa hata na ndugu zetu. Safari ya Paulo, huenda kuna watu wengi, Biblia haiwezi kuandika yote. Kuna watu wengi walisema, Paulo, huko unakoenda nenda peke yako, sisi huko hatuishi. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yetu mimi na wewe. Kuna mahali ambapo tunazidi kwenda, watu wanazidi kupungua, tunazidi kwenda, watu wanazidi kupungua. Hapo lugha mpya inakuja, Eloi, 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 lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati huo akina Zebedayo wametuacha, tupo katika bustani ya Getsemane. Tunapozidi kuendelea mbele kidogo, tunaanguka kifurifuri. Maanake kuna wakati ambapo maisha ni kama yanatupiga, yanatuumiza, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Katika hali hiyo ngumu, linda moyo wako, hautaathirika kwa jina la Yesu. Linda moyo wako, hata kama mwili utachakaa, linda.
Moyo wako, linda akili yako, usiharibike kisaikolojia. Kuna watu wanaokota makopo kwa sababu katika hali ngumu walizokuwa wanapita hawakulinda mioyo yao. Lakini ukiwa na asili ya Mungu, Mungu akakaa kwenye moyo kuliko kwenye mwili, kuliko kwenye macho, kuliko kwenye masikio, ukalinda moyo wako, hata kama unapita mambo magumu kama Paulo, nikwambie hauta. Haleluya, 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 haleluya. Linda moyo kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zinapotoka chemichemi za uzima. Kumbe neno la Mungu linatuambia ya kwamba chemichemi ya uzima wa uchumi wetu, chemichemi ya uzima ya afya yetu, chemichemi ya uzima wa kazi zetu haitoki katika mwili na katika nguvu za mwili, inatoka moyoni. Haleluya, haleluya. Ndio maana imani ipo kwenye moyo, haipo kichwani, haipo miguuni, haipo mikononi. Paulo aliweka imani na uelewa wa Yesu kwenye moyo. Anapita kwenye magumu, anapitishwa kwa wafalme, wanamtishia kumuua, anaulinda moyo. Haleluya, haleluya. Chemichemi za uzima la kusudi la Mungu na mambo ya maisha yake yakanyoka. Shetani akiamua mtu akawa hana Yesu, mtu yeyote anaweza kumwangusha. Shetani akiamua kwa mtu ambaye hana Yesu, mfalme yeyote anaweza kuangushwa. Vivyo hivyo na kuzidi hivyo, Mungu akiamua ukamtegemea Mungu, ukamtuma Mungu kwa njia ya neno lake kwenye mifumo ya maisha yako, mifumo inajengeka. Mungu ni transformer kuu ambayo likiwasha umeme kona zote umeme unawaka. Kwa kwenye maisha yako sasa, mwandishi anatueleza hivi kwenye kitabu chetu kwamba Mungu yupo juu ya mambo yote na huwa anatangaza ushindi kwamba wewe utashinda kabla ya mwanzo. Anaanza kutangaza mwisho wako mwema. Ukishampokea Yesu haupati destiny yako, hatima yako, unapata hatima ya tumaini lako. Kwa hiyo kazi yako ni kulichukua lile tumaini la Yesu ambalo ni jipya na kulitupa kwenye hatima yako kwa kulituma kwa njia ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema kwamba ulituma neno. Kwa nini alituma neno? Neno lina kawaida ya kutengeneza mifumo iliyokuwa imekufa. Yaani mfano, mifumo ya bomba la maji kama imekufa, neno ukilituma, mifumo inanyoshwa na maji yanaanza kutoka kwenye maisha yako. Ndio maana anasema yeye ni chemichemi ya maji ya nini? Ya uzima. Kwa nini? Maanake kama ni chemichemi ya maji ya uzima, kuna wakati ambapo akili zetu zinakufa, matumaini yetu yanakufa ya mwili. Halafu Mungu analeta matumaini mapya ambayo yanakupa neno la siku la kutembea, halafu unayanyesha kwenye siku zako. Haleluya, haleluya. Ndio maana sisi tukishaokoka hatuishi kwa sababu siku zinaenda, ila tunatengeneza mifumo ambayo itaziamuru siku zipate mambo yetu. Ndio maana kuna muda mtu anaweza kukuuliza kwambia hivi, vipi siku yako unaionaje? Akasema mimi siku yangu ni mbaya sana, maanake hakuitengeneza. Ndio maana Mungu akasema ya kwamba akafanya moja mbili tatu siku ya kwanza, akafanya moja mbili tatu siku ya pili. Kwa huo mfumo Mungu ametuletea na sisi tunatamka kwa neno kwamba tunafanya moja mbili tatu siku ya kwanza. Kwa siku haiji kwa sababu ni siku, siku inaambiwa kwa kinywa chako kwenye neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alichokifanya Paulo. Siku zake aliziamuru zote duniani. Anapopita hapa alishaamuru. Dunia inasema ife, neema ya Mungu inagonga mlango, inasema huyu hafi, kuna kusudi nimemwekea. Sisi tukishaokoka tunakuwa hatarini muda wote, lakini kinachotufanya hatari zisitupate, tunaziamuru siku. Tunasema kwa jina la Yesu, Jumatatu sitakufa bali nitaishi, Jumanne sitakufa bali nitaishi, Jumatano sitakufa bali nitaishi, Alhamisi sitakufa bali nitaishi, Ijumaa sitakufa bali nitaishi, Jumamosi sitakufa bali nitaishi, na Jumapili sitakufa bali nitaishi. Shetani anapokuja na makombora yake, anakuta neno limekuzunguka linalosema hatakufa bali ataishi. Naendelea kuishi. Haleluya, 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 haleluya. Uelewa ndio mtaji. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Usipomjua sana Mungu hauwezi ukawa na amani. Alafu anasema hivi, ndipo mema yatakapokujilia. Paulo ameyaleta mema hadi mimi na wewe leo tunayaishi. Alimjua sana nani? Angeyajua mapokeo ya dini, huenda Paulo tusingemuona anafanya kazi kiasi hiki, lakini alimjua sana Mungu. Ndio maana naenda ile eneo anawaambia hivi, nimeona kuna mahali kumeandikwa kwa Mungu asiyejulikana mnabuni, lakini mimi nimemleta Yesu aliyekufa akafufuka, amekufa akafufuka. Ninyi mliokuwa mmekufa kwa matumaini, Mungu amekuja kuwafufua kupitia kinywa chako. Hivyo mtumishi wa Mungu, hapo ulipo unao uwezo wa kuamuru yaliyokufa yakawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kusudio letu kukata tamaa, sio kusudio letu kuionea injili ya Bwana haya, maana ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu, ndio ulioleta wokovu kupitia Paulo. Tusimame na Mungu kwa jina la Yesu. Mungu atupe ujasiri na ushindi. Haleluya, haleluya. Tunapomtumikia Mungu ni muhimu kujiachilia katika mikono yake na kumtegemea yeye katika mambo yetu yote. Yao yanawezekana kwa mitazamo yetu, wajibu wetu ni kumtegemea Mungu katika mambo yetu yote. Wapo majirani wamesemaje, ila sisi ni kumtegemea Mungu katika mambo yetu yote. Duka linataka kuanguka, biashara inataka kuanguka, chochote hakitaki kusimama. Tunapomtegemea Mungu katika mambo yote, Mungu anasimamisha yote. Kusudio la Paulo, watumishi wa Mungu, halikuwa jepesi. Kusudio la Paulo halikuwa jepesi, narudia, lakini alikuwa amebeba ambaye si mwepesi kwenye maisha. Huyu Mungu hajatoa upendeleo. Mungu anabebwa na mtu yeyote aliyeamua kubeba. Ndio maana Mungu unapomchukulia ndivyo anavyoitwa Mungu ya vile unavyomchukulia. Ukimchukulia Mungu kirahisi rahisi, ndivyo anavyokuwa Mungu rahisi rahisi. Ukimchukulia Mungu kwa ukubwa, ndivyo anavyofanya kwa ukubwa. Kwa hiyo Mungu anategemea vile ulivyomchukulia. Sasa nasema hivi, thamani ya Mungu unayoweka moyoni mwako ndio thamani ya matendo ya Mungu kudhihirika nje ya maisha yako. Ukimchukulia Mungu anafanya ABC, sio D E F, ndivyo itakavyokuwa. Mungu atafanya katika ABC. Lakini ukimchukulia Mungu A to Z, Mungu atafanya A to Z. Kwa hiyo ni kazi kwako kuamua umchukulie Mungu A to Z au A B C D. Ukimchukulia Mungu 1% inawezekana. Ukimchukulia Mungu 10% hadi 15 inawezekana. Ukimchukulia Mungu 1% hadi 100 inawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tunaposema hivi Mungu anafanya mambo yasiyowezekana, ni kwa sababu umemwamini katika mambo yasiyowezekana. Tunaposema Mungu anaweza yote, umemwamini hata katika mambo yote ambayo kwa akili zako yasingeweza kuwezekana. Haleluya, haleluya. Ufunuo wa mtu binafsi. Anasema hivi, katika somo la leo tutajifunza jinsi Mungu alivyohusika katika safari ya Paulo kimisheni, ijapokuwa alikuwa mfungwa kuelekea Rumi huko Italia. Sasa tunajifunza namna ambavyo Paulo alifanya kazi ya umisheni akiwa mfungwa. Mashairi mengi ambayo ameandika mtumishi wa Mungu Daudi kwenye kitabu cha Zaburi yametokana na ufungwa wake katika shida na matatizo mbalimbali. Daudi yupo katika hali ngumu, bado anamtumainia Bwana. Anamwambia Mungu, wewe ndiye jabali langu, wewe ndiye kimbilio langu. Anatoa neno zuri linalosema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Anatoa neno zuri kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Yupo kwenye shida, bado anatamka. Baada ya kumalizika zile shida, Daudi anavuta picha, halafu anawaambia mataifa, katika shida yangu nalimwita Bwana, naye akanichukua akaniweka panapo nafasi. Daudi anatuthibitishia kwamba ukikataa mateso wakati wa mateso, utakutana na mateso wakati ambao sio wa mateso. Kila mateso ni sahihi kama ni wakati wa kuyapata, ila mateso sio sahihi kama sio wakati wa kuyapata. Kwa hiyo Unapochukua hatua kwenda kuombewa uondokane na mateso, wakati ni wakati wako wa mateso, manake umetengeneza nakala ya kuja kuteseka wakati ambao sio wa kuteseka. Wakati wa kufungwa, ukifungwa na Bwana ni wakati sahihi, kwa sababu malango ya gereza yatafunguka kwa njia ya Bwana. Ila ukikataa kufungwa wakati ambao Bwana ametaka ufungwe, utafungwa wakati ambao Bwana hakutaka ufungwe, utakosa msaada wa Mungu katika kifungo chako. Paulo na Sila walipokubali kufungwa wakati wa Bwana, wakati wa Bwana kuwafungua ulikuja gerezani katikati ya ufungwa. Paulo na Sila wangekataa kufungwa kwenye wakati wa Bwana, maanake wangefungwa kwenye wakati sio wa Bwana, wasingefanikiwa kwa sababu sio wakati wa Bwana. Ndio maana ni hivi, bwana nikwambie kitu kimoja, waliofanikiwa wakati wa Bwana hawakujipanga kufanikiwa wakati wa Bwana, ila wakati wa Bwana kufanikiwa ulipofika, ili walazimu wafanikiwe, kwa sababu Mungu anamfanikisha mtu kwenye wakati wake kwa njia zisizochunguzika. Ndio maana wakati ambao kila mmoja amekutenga na kukudhihaki, uliza kama ni wakati wa Bwana, relax, mtukuze Bwana. Petro wakati wa Bwana ulipofika, ni mtumishi mzuri wa Mungu, alipofungwa gerezani, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa Bwana, Bwana aliwaandaa watu kwa ajili ya Petro kuomba kwa ajili yake. Petro akatokewa na malaika, minyororo ikakatika ikashuka chini. Alipokuwa anasogelea yale malango, Petro anasogelea mlango unafunguka, mlango wa kwanza, mlango wa pili unafunguka, Petro akajikuta yuko nje. Hakuamini kilichotokea. Malaika akamsindikiza, Petro akaanza kushangaa, nimefikaje hapa? Wakati wa Bwana una matendo makuu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Usiogope kupita wakati wa Bwana. Usiogope kudhihakiwa kama ni wakati wa kudhihakiwa. Usiogope kutukanwa kama ni wakati wa kutukanwa. Usiogope kutengwa kama ni wakati wa kutengwa, ila ogopa kutengwa kama sio wakati wa kutengwa. Vivyo hivyo, ogopa kuheshimiwa kama sio wakati wa kuheshimiwa. Ogopa kuthaminiwa kama sio wakati wa kuthaminiwa. Ogopa kutunzwa kama sio wakati wa kutunzwa. Yusufu kuna wakati ulifika sio wakati wa kutunzwa. Ndugu zake wakambeba wakamtupa shimoni ili afie mbali. Kwa muujiza usiochunguzika wakakaa tena akasema, huyu mtu sasa basi tumuuze tu aende utumwani, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa kutupwa shimoni, ulikuwa ni wakati wa kuumizwa, ulikuwa ni wakati wa kudharauliwa, ulikuwa ni wakati wa kuwekewa kila aina ya matope. Yule yule Yusufu alipouzwa utumwani, kule kule waziri mkuu ulimkuta Yusufu akawa waziri mkuu. Kama ni wakati sahihi wa Mungu, mtukuze Mungu katika shida yako, mtukuze Mungu katika wakati wa kutoa machozi ya damu, mtukuze Mungu hali zote ambazo tunakutana nazo hapa duniani. Mungu ni mwaminifu hadi kufa kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kama tuko pamoja nao wapunge mkono namna hii. Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye anafanya mambo sahihi kwa wakati sahihi. Sasa ufafanuzi anasema ya kwamba kama tulivyoona katika masomo yaliyopita, Paulo alikaa kizuizini huko Kaisaria kwa muda wa miaka 2. Akiwa huko akasimama mbele ya wafalme watatu katika harakati za kujitetea kwake. Lakini katikati ya hayo mateso akatumia fursa ya kumtangaza Yesu. Akasema baada ya kesi yake kushindikana kuamuliwa huko Kaisaria, Paulo alikata rufaa kwenda Kaisaria. Kwa wakati huo alikuwa Nero huko Rumi, makao makuu ya Italia, makao makuu ya Italia. Safari ya kwenda huko ilikuwa na misukosuko mingi, lakini jambo la faraja ni kwamba Paulo alikuwa na washirika wake wa huduma ya kimisheni kama vile Aristarko kutoka huko Thesalonike. Pia Paulo alipata kibali mbele ya Yulio ambaye alikuwa mkuu wa msafara, kwani alikuwa akimpa kibali cha kupata msaada kwa marafiki zake. Inaonekana wazi kuwa safari ilikuwa ya siku nyingi, lakini Paulo aliendelea kuhudumu hata akiwa safarini. Mstari ule wa 10. Bwana asifiwe sana. Anakuwepo mkuu wa msafara Yulio. Mungu akampa kibali Paulo kwa mtu huyu mmoja anaitwa Yulio. Alipompa Kibali kwa huyo mtu anaitwa Yulio. Katika ule msafara, yule Yulio hajatumwa, lakini akawa anawaambia watu kwamba Paulo ni mtu mzuri. Paulo akawa anaendelea kupata kibali kwenye mioyo ya watu kupitia Yulio. Katikati ya watu 10,000 wanaokuchukia, kuna mtu mmoja umepata kibali kwenye moyo wake kwa njia ya hivyo hivyo. Katikati ya watu 10,000 huenda kuna mtu haujapata kibali kwenye moyo wake. Kilichomsaidia Paulo ni kwa sababu alipata kibali ndani ya mtu mmoja ambaye ni mkuu wa msafara. Kwa hiyo msafara mzima akawa ameshapata kibali kwa sababu kwa mkuu wa msafara amepata kibali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye wewe uko hapa tunaonana mimi na wewe. Ulipata kibali kwa mtu mmoja, sio kwa watu wawili. Ndio maana kupitia mtu mmoja hadi sasa tumefahamiana. Mambo magumu yanapotokea kwenye maisha, tujifunze kwa Paulo. Hakujivunia kupata kibali kwa watu wengi, alijivunia kupata kibali kwa mtu mmoja katikati ya watu wengi. Mimi huwa namuogopa sana Mungu kwa sababu huyu Mungu anaweza akakupa mtu mmoja ili upate watu 1,000. Lakini pia huwa namdharau sana shetani kwa sababu shetani anaweza akakupa watu 1,000 ili akuharibu wewe mtu mmoja. Kwa sababu ukishakuwa na Bwana, tulisema siku ile, umebeba matumaini ya mamilioni ya watu duniani. Na siku ile tukatolea mfano, wana wa Israeli wote walikuwa wamekata tamaa, akawepo mtu mmoja mwenye Mungu anayeitwa Musa. Wanalia wanasema, sasa itakuwaje? Tumeshaharibiana, bora ungetuacha kule tuwatumikie wa Misri na kadhalika, maneno mengi. Lakini kwa sababu alikuwa na Bwana, yule mtu akapiga maji bahari ya Shamu ikagawanyika, watu wote wa Israeli wakaokoka na maadui wakaangamia. Haleluya, haleluya. Anayeelewa nyakati na siri za maisha ya dunia ni mtu mwenye Mungu. Shida unaendelea kujidharau, na nitashangaa kama utaendelea kujidharau baada ya kusikia neno hili. Lakini uhalisia ni kwamba Mungu anapotaka kumtengeneza mtu anakuwa ameangalia matengenezo ya watu wengi duniani. Kwa anakutengeneza wewe mtu mmoja kwa ajili ya watu wengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba inaonekana wazi Paulo alikuwa na uzoefu fulani wa kusafiri baharini, baadhi ya visiwa kama vile Sidoni na kadhalika. Sasa huku nyuma tunaona mzee wa kanisa alikuwa anafundisha mwaka jana na miezi mingi iliyopita ya kwamba kuna safari za baharini ambazo walizipitia hawa watu. Kuna wakati ambao Paulo alisikiliza, kuna wakati hakusikiliza. Na kwa jamani, tungefanya hivi, tufanye hivi naye sawa. Nakumbuka mzee wa kanisa alifundisha vizuri sana. Anasema lakini hawaelewi wako na nani. Na Paulo hajitambulishi. Sasa kutoka kuangalia sasa hizi watu tunapenda sana kujitambulisha. Yaani ukishafika tu mahali unatamani mtu ajue wewe ni nani. Hebu subiri Bwana akutambulishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na kielele cha kujitambulisha wakati usio wa Bwana, ujue unaharibu kitu cha Bwana. Ila kuweka juhudi ya kutaka Mungu akutambulishe, Mungu akikutambulisha, utambulisho wake hauna mwisho. Haleluya, haleluya. Hauna mwisho. Paulo alikuwa sio mtu wa kujitambulisha. Nakumbuka pale kwa wafalme ilibidi aseme, jamani, mimi msinione mimi mtumishi, lakini hajawahi sema. Na ingetokea labda mwingine angesema, kwa unataka kuua hadi watumishi. Jamani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Angesema hivyo. Hamuogopi watumishi wenye Mungu. Lakini ananyamaza, anapita. Yupo kwa Feliki mfalme, yupo kwa Festo, yupo kwa Herode Agripa wa pili.
Yaani kama wewe una Mungu utajulikana tu hata katikati ya majini. Haleluya. Hata usipojitambulisha, mwenye Mungu anajulikana. Siku moja mchungaji wangu akawa anatusimulia kwamba alienda, alisikia waganga wanaweza, akawa kwa hivyo mganga mkubwa sana. Sasa mimi ngoja nijaribu kwenda kama mteja, kavaa nguo za kawaida, akaenda kwa ile mganga, akaa pale, amekaa tu, wapo na shemasi wake, ili kitokea, unajua ni binadamu lazima ujikinge kidogo, ili kitokea chochote unajua namna atakayetoa ushahidi. Sasa wamefika pale, akakaa, akasema, Mungu, naomba huyu leo asifanye chochote. Mganga alipiga swala zake kimya, akashtuka akasema, nyinyi hapo, nyinyi wawili ondokeni. Alikuta na wateja wengine, akasema, nyinyi wawili ondokeni. Sasa mchungaji akaanza kuuliza, mbona mmevaa tu, yaani kama mtu mwenye matatizo, mwenye shida, kuna nini? Mungu haonekani kwa macho, anaonekana automatic kwenye macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema, bwana, kwa kweli sisi tunaenda, Mungu anaonekana. Hata wewe mtu akikutishia kwamba ataharibu mambo yako, hakuna hata haja ya kusema sisi tumeokoka utashindwa. Hakuna hata haja. Unarudi nyumbani, unamwomba Mungu, unafunga makufuli vizuri, unaondoka na funguo, kwa sababu funguo ni Yesu Kristo peke yake peke yake. Atafungulia nini? Sasa wewe kwa sababu ni mwoga, ushaambiwa maneno kama hayo, unaanza kwa jirani. Unajua bwana, nimetishiwa sana, nahitaji tu maombi. Wewe hauhitaji maombi, unahitaji tu Yesu anayejibu maombi. Inatosha. Hatuishi. Matendo ya Mitume 17:28 anasema kwamba katika Yesu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hatuishi kwa maombi, tunaishi katika Yesu anayejibu maombi. Ndio maana tuna kitu kingine cha kujivunia zaidi ya Yesu Kristo. Kwa sababu tukiomba bila uwepo wa Yesu Kristo, bila kibali cha Yesu Kristo, hakuna kinachojibiwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Arudi, naomba simu yako kidogo. Anasema kwamba alitarajia nahodha angesubiri msimu upite ndio waendelee na safari. Na asante. Tunafanyia sana. Kwa hiyo anasema ya kwamba walikuwa na fursa nyingi za kufanya kwenye ile safari. Sasa tunaangalia juu ya safari ya kwenye baharini, huku wanasafiri kupitia ziwani. Nikawa naongea na mtumishi mmoja, kama sio Victor sijui ni nani, nasema kama hakuna ulazima mimi kusafiri kwenye maji haiwezekani, labda kuwe na ulazima, naogopa. Sasa Paulo ndio alikuwa na uzoefu, na uzoefu wote ulifanyika nyuma kabla Paulo hajawa mtumishi. Sasa tujifunze kule nyuma tulikuwa tunasema ya kwamba Mungu anaweza kukupitisha kwenye jambo fulani ili akupe experience. Mtoto ambaye amelelewa katika mazingira yasiyompa experience lazima aje awe mzigo kwa wazazi wake na kwenye jamii na kwenye taifa kwa ujumla. Baada ya Mungu kujua ya kwamba kuna namna wanadamu wanaweza wakawapenda watoto wao kwa namna isiyofaa, akatamka jambo moja, akasema msiwanyime mapigo. Sasa kama tusiwanyime mapigo, Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea Kristo wamefanyika watoto wa Mungu. Kama wamefanyika watoto wa Mungu, pia kama ni watoto hawatanyimwa nini? Mapigo. Mungu huwa anatupiga, lakini Mungu akitupiga hatupigi mapigo ya kutuangamiza, anatupiga mapigo ya kutuokoa. Ndio maana usipotii sauti yake unapigwa pigo ya kukosa nini? Amani. Ukishakosa amani, unaona mahali sahihi pa kupata amani ni mahali pa maombi. Ukishaenda mahali pa maombi, unakariri neno linalosema katika Biblia, amani niwapayo mimi si kama ya ulimwengu utoao, bali amani niwapayo mimi ni ya milele na hata milele.
Moja kwa moja unaona amani inakuja tena, amani iliyobeba wajibu utakaoendelea kukupa amani. Ndio maana kama ulikosa amani kwa sababu kufunga maombi ili kukabili mazingira magumu yaliyopo mbele yako, ile amani ikishakuja inakupa wajibu, mwanangu, funga tena, fidia kama ilibidi ufunge siku moja, funga siku mbili, unapata amani ya milele. Ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo, akawa anapata amani baada ya kufanya jambo la Mungu. Hata mimi na wewe, chanzo chetu cha amani ni Kristo anayeweza kutupa amani hata katika mazingira yasiyoleta amani. Lakini kwa nini tunapata amani? Kwa sababu moja kwa moja amani anayetupa Mungu ni ya milele na hata milele. Lakini hiyo amani imebeba nini? Wajibu. Haleluya, haleluya. Wajibu unaleta amani. Luka sura ya kwanza mstari wa 38, Mariamu anauliza, anasema litakuwaje jambo hili? Mungu anampa wajibu ya kwamba Roho Mtakatifu atakushukia. Akishakushukia, akishakujilia wewe Mariamu, utabeba mimba, utazaa mtoto naye ataitwa Yesu. Wajibu ndio ulimpa amani Mariamu, sio sauti tu. Kwa hata wewe wajibu ndio utakaokupa amani, ila wajibu wa kutenda katika Bwana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema nini? Mkikubali na kufanya nini? Na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo tafuta kile kitu cha kutii, na kutii ni wajibu. Ndio maana hauwi na amani kwa sababu una Yesu tu, unakuwa na amani kwa sababu umebeba wajibu wa nani? Wa Yesu. Yesu amesema uimbe, ukiimba unapata amani, lakini ukibaki na Yesu hufanyi kitu, haupati amani hata siku hata siku. Yesu amekuokoa, wasaidie wale ambao labda ni walemavu, ukiwaombea wanapona. Ukishawaombea ndipo unapata nini? Amani. Umetafuta cha kutii. Ukilala na Yesu haupati amani. Kwa nini? Huna wajibu katika Yesu. Ndipo Yesu anaposema hivi, nimewatuma katikati ya mbwa mwitu. Ninyi ni kondoo, nimewatuma katikati ya mbwa mwitu. Kondoo huwa wanaonewa, lakini hawa kondoo wana amani kwa sababu wametumwa. Kwa kama wametumwa na Yesu, mlinzi ni yule aliyewatuma, sio wao tena. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunaanza kushangaa, sisi ni kondoo katikati ya mbwa mwitu, lakini kwa nini hatujaliwa? Kwa sababu aliyetutuma ameweka duara la moto ambalo hakuna anayeweza kutoa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wewe usiuelewe leo, kama kuna rafiki yako ni mchawi, nenda kamuulize kwamba rafiki yangu, wewe jaribu kuniroga. Akikwambia muulize ilikuwaje. Akasema wewe jamaa ufai. Nenda kamuulize rafiki yako leo ukienda kwenu, ujue Mungu yupo na anaishi. Basi kama rafiki yako hawezi kukwambia, jibadilishe sura. Sema hivi kale kafulani kale kaloka kalogeka, kumbe ni wewe unayeuliza. Utapewa majibu. Nasema ukienda ndugu yangu acha kabisa. Wewe unajinyima furaha kwa sababu hujamjua Mungu aliye hai. Mjue Mungu aliye hai ili usijinyime furaha kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa tunasema ya kwamba walikuwa na fursa ya kutumia mji wa Lasea kupitia mahitaji yao ya msingi muda wote wa msimu wa baridi. Kwa walikuwa eneo ambalo halina mahitaji, lakini Mungu kwa sababu ndiye aliyekuwa amemkusudia Paulo kufika kule ambapo alitaka afike, akawa amemwandalia mji mmoja wa kuchukua mahitaji. Ndio maana wewe Mungu akikwambia uende jangwani, mambo ya kusema hivi maji yatakuwaje, wewe nenda, ila nenda na Bwana, utapiga mwamba, mwamba utatoa maji. Usiulize kitimoto nitakipataje, nyama nitazipataje. Wewe anza safari, kule kule Mungu ataleta mfalme kwa jina la Yesu. Usiulize itakuwaje, vile vile ule mtama na maji na wale wanaokula chakula cha mfalme, wewe unayekula mtama na maji utanawiri kuliko watoto wa mfalme. Haleluya, haleluya. Usiulize itakuwaje, tutavaa nini? Mavazi unaweza ukayavaa miaka 40, hakuna doa, hakuna kuchakaa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia, yeye alimuomba Mungu, alikuwa hana hela ya kunyolea nywele, akasema Mungu, naomba hizi nywele zisiongezeke tena. Akaendelea kufanya kazi ya Mungu, nywele hazikuongezeka hadi alipotimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Usiseme nitavaaje, usiseme Haleluya. Usiseme bwana kule hakuna maji ya Kageni. Nenda hivyo hivyo, kuna maji ya kigeni ambayo Mungu ameshayaandaa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tembea na Mungu, linga na Mungu, sumbuka na Mungu, dunda na Mungu, simama na Mungu. Haleluya, haleluya. Huo udini na vitu vingine havitakusaidia. Atakaye kusaidia ni Mwokozi Yesu aliyekufa msalabani, akamwaga damu yake, akapigiwa msumari, akachomwa mkuki, akavishwa ile taji ya miiba ili ikomboe fikira zako zimwelekee Bwana. Bajeti yako ya maisha muda mwingine inapatikana mbinguni. Mungu atatuma kunguru kama wewe ni Elia, atakuletea chakula hata kama watu watakuacha mataifa yote. Mungu ameumba kunguru. Kunguru atakayekuja utamshangaa atakapokuja, kama alivyokuja kwa Elia, kama alivyokuja kwa Paulo. Mungu atakusaidia mahali ambapo wengine wamekataa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha yetu ni kutembea na Mungu. Furaha yetu ni kutembea na watu wa Mungu. Furaha yetu ni kutembea na wale walioambiwa na Mungu, si kutembea na kila mtu duniani. Paulo alitimiza kusudi la Mungu. Wewe umeitwa kama Paulo. Yesu anasema katika Yohana, kama ulivyonituma na mimi nimewatuma hawa watu, kama ulivyonituma na mimi nimewatuma hawa, mimi na wewe tunaongea siku ya leo na kusikia. Kuna mazingira yakasema hakuna kukushika mkono, lakini Mungu atakushika mkono. Mungu atakusaidia. Mungu atakufanikisha.